Sana. Yale ya chama tumeshaanza kuyafanyia kazi, na Mheshimiwa Rais alituelekeza mengine tu serikalini tushaanza kuyafanyia kazi. Sasa kwenu nyie wananchi, wala tusigombane kwa sababu nchi ni yetu. Tukubaliane tu kutekeleza kwa namna ambavyo hatutaua kabisa chemichemi. Sawa sawa, ndugu zangu. Hilo ndio jambo la msingi. Hatuna wa kumwachia nchi. Kwa hiyo tutarekebisha yale ambayo kwa kweli yanaleta vikwazo vya hapa na pale, tutarekebisha. Lakini ni vizuri wananchi wote, wala tusiugulie tunapofanya mambo ya nchi yetu wenyewe. Wala hakuna nia mbaya. Tuende namna gani? Hasa hasa tuwasaidie wale ambao hawana kabisa. Yaani tunagusa yule ambaye anakutana na manyunyu, Hata kama sio mvua ya mawe, yaani yule anayekutana kutana na umande kidogo tumguse, alafu yule ambaye yuko kwenye ukame kabisa tumwache kwanza mpaka asogee kwenye umande. Kwa mfano kama hivi sasa hivi tunahitaji madarasa 17,000 kabla ya Januari. Ndugu zangu, tunahitaji madarasa mangapi? 17,000 kabla ya Januari. Sasa niambieni, nyinyi mna mshauri waziri wa fedha asiguse guse kukusanya kusanya ili mtoe tu nyewe kuku na ndizi huku huku mjenge.
Ni nzuri, mradi tu tuwekee sehemu ambayo ni maalum, unajua kwamba nikienda hapa nisitumie gharama kubwa ya kwenda kwenye kituo cha kulipia. Serikali tunaomba wakishaweka kituo tutaendelea kulipia kodi kama kawaida.
Kwamba tozo iwepo, lakini kiwango cha chini, sio sana, sikate sana. Mheshimiwa Samia mimi namuona aendelee na kutukumbuka hivyo hivyo, na tuko pamoja naye hadi mwisho.
Kama upo mjini, mvua ikinyesha au ukiona mawingu, lazima utafute sehemu ya kulala, hata kama ni stendi, huwezi kupitisha hata pikipiki. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa sababu ametoa fedha kujenga lami kutoka pale Mogabiri mpaka Kuinogo kilomita 25, na umeona mkandarasi yupo site.
Mama yetu ametoa fedha nyingi kwa upande wa barabara, shule. Kwa mfano katika mwaka huu hakuna mwananchi yoyote aliyechangishwa fedha ili madarasa yaweze kujengwa. Ni katika historia yetu kwamba ni kwa mara ya kwanza wanafunzi wote wanaingia shuleni kwa wakati mmoja.